Na huko Arusha watu wawili wamekufa na wengine 19 kujeruhiwa katika ajali nyingine ya barabarani baada ya basi la kampuni ya Freyes Coach lenye nambari za usajili T 448 DDL lililokuwa likitokea jijini Arusha kwenda Singida kugongana na gari jingine aina ya Toyota Costa lenye nambari za usajili T 883 DEF lililokuwa likitokea wilayani Monduli kwenda jijini Arusha. Taarifa ya jeshi la polisi mkoani humo imeeleza kuwa miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya jeshi Monduli na majeruhi wa ajali hiyo wamehamishiwa kwenye hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru baada ya kupatiwa huduma ya kwanza katika hospitali ya jeshi Monduli. Boniface Mgaya, dereva wa Freyes Coach, Joseph Masawe, abiria aliyenusurika, ni miongoni mwa watu walioweza kuzungumza.
Nimeanza safari yangu kutoka Tanga asubuhi. Nilipofika maeneo ya hapa wanaita Monduli, si ndio duka bovu, nikakutana na Costa moja ambayo inatokea huko maeneo ya Monduli, lakini ile Costa mimi nimekuja kuiona ghafla kutokana na ile speed ambayo ilikuwa nayo. Ile Costa ilikuwa inatoka Monduli, mimi inaenda Shinyanga. Kwa maana hiyo nilikuja kushtukizia tu kwamba gari hii hapa Hamadi, mimi nikajua tayari hii hapa ni ajali. Kwa hiyo nilichofanya ni kuwa makini nisababishe na mimi majeruhi kwenye gari ya kwangu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba alinigonga ubavuni. Baada ya kunigonga ubavuni, impact ilikuwa kubwa, gari yangu ikainuka. Upande wa kwanza nikacheza nayo, ikaenda upande wa pili ikacheza nayo mpaka ikatulia, nikasimama. Kwa kifupi, bila ya Mungu nafikiri yangekuwa ni mengine. Nafikiri Mungu aliingilia kati. Kwa uwezo wangu nisingeweza.
Mimi namshukuru Mungu kwamba sikusikia mshtuko mkubwa sana kwa sababu mimi fani yangu pia ni driver, lakini watu walipata taharuki kwa sababu baada ya kugonga lile basi liliyumba sana na watu wakawa wanapiga kelele ndani ya basi mle. Basi dereva wa Freyes amejitahidi sana kwa sababu ilikuwa iliangukia upande wa kushoto, akalirudisha kulia, akarudi tena kushoto, basi hatimaye likasimama.